Mtazamaji wa Makangale TV, asante kwa kuendelea kuifuatilia, kuifanya ina shine mpaka sasa hivi. Asante pia kwa kuendelea kuisupport, subscribe channel yetu ili usipitwe na information zote ambazo tunakuwa nazo za kiburudani, za michezo, au sio, za siasa, lakini pia za umbea. Umeona bwana eh? So story ambayo ipo sasa hivi, story kubwa ni kuhusiana na Diamond kutoa ngoma yake mpya inaitwa African Beauty. Hiyo ni ngoma ambayo amemshirikisha Omarion na Omarion ameonekana amefanya vizuri sana kwenye ile ngoma kwa sababu ameonyesha chemistry baina yake na Diamond. Ni ngoma kubwa sana, ni ngoma ambayo pia huwezi kuitazama kama una umri chini ya miaka 18. So ni ngoma ambayo inafanya poa sasa hivi yani. Sasa tunajua hasimu wake mkubwa ni ALIKIBA, na ALIKIBA kupitia ukurasa wake wa Twitter ameposti kitu ambacho pengine kimeleta maana tofauti ama watu wametafsiri tofauti kulingana na kile ambacho wamekiona huko Twitter. ALIKIBA ameposti picha ya ndege, nafikiri ni bata ambavyo anaonekana. Unafahamu kwamba vile ambavyo ndege yoyote huwa anatazama kwa jicho moja, akitaka kuangalia kulia basi jicho la kulia ndio litaona, akitaka kuangalia kushoto ataangalia jicho la kushoto. Ndivyo ambavyo huyu ndege ambavyo anaonekana anakuwa anaangalia kushoto, yani jicho kama la kunyari kitu, yani kama tafsiri iliyopo kwa watu ni kama vile anatazama, yani kwamba nawatazama, tumeona bwana eh? So hiyo ni picha ambayo ameweka kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuandika kama ameguna hivi. Imeleta tafsiri tofauti kwa baadhi ya mashabiki wa ALIKIBA na Diamond kwenye tweet yake, kwa kila mmoja kusema la kwake. Wengine wamehisi labda amemwangalia kwa jicho la dharau bwana Diamond pamoja na ngoma yake mpya. Wengine wamehisi kwamba ameiangalia ama imetazama ile ngoma ni nyepesi, muda mfupi tu inapotea. Wengine wametafsiri picha kama huenda na yeye yuko karibuni kuachia ngoma mpya, so anaangalia tu jinsi ambavyo watu wanahangaika kwenye mitandao. So hizo ni baadhi ya thought za watu mbalimbali, watu wanahisi tu, lakini ukweli wa kupost hiyo picha anaujua mwenyewe ALIKIBA. Labda tukipata time ya kumuuliza chochote, basi tutajua hiyo picha ina maana gani na kwa nini ameposti kipindi hiki ambacho Diamond ameachia ngoma mpya. Kama utakumbuka kipindi ALIKIBA anatoa Seduce Me, Diamond aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kijana ambaye anaonekana anacheka sana. Watu wengi tukajiuliza ina maana gani, tukaipa tafsiri kwamba huenda anamcheka ALIKIBA kwa ngoma yake ilivyotoka, huenda anacheka the way ambavyo ngoma imepokelewa. So kila mtu alikuwa na maoni yake kulingana na ile picha, lakini ukweli ulikuwa ni kwamba yule ni mshikaji ambaye alikuwa amemuishi birthday, yani yule mshikaji ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. So Diamond alitumia ukurasa wake wa Instagram kumuishi birthday, though hajaandika chochote, lakini aliposti picha yake. So hiyo ilikuwa ni siku yake ya birthday. Kwa hivyo basi kwa ALIKIBA pia tutajua ina maana gani hii picha yake soon, siku ambazo zinazidi kwenda. Kupitia Makangale TV nitakuletea hicho kitu ambacho tutakipata hapa, au sio eh? Asante kwa kuitazama na kuisikiliza. Pia subscribe nao channel yetu Makangale TV, ni follow Instagram natumia Makangale moja, lakini pia waalike washikaji, ndugu jamaa na marafiki wasipite. Unaweza kushare habari hii Instagram, Twitter, Facebook na kokote kule ambako unatumia mitandao ya kijamii. Thank you.